Katika kukabiliana na upotevu wa vipaji vya mchezo wa mpira wa kikapu mkoani Mwanza, wadau mbalimbali wametakiwa kujenga viwanja vya michezo ili kuibua na kukuza na kuendeleza vipaji hivyo kwa maslahi ya taifa. Ushauri huo umetolewa na mlezi wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mwanza MRBA Altaf Mansoor baada ya uzinduzi wa uwanja wa mpira wa kikapu wa shule ya sekondari Mwanza uliojengwa na wanafunzi waliohitimu katika shule hiyo yapata miaka 50 iliyopita, yani mnamo mwaka 1968.
Sisi Moil kama unafahamu ni kwamba ni kampuni ya Kitanzania na sisi tumezaliwa humu, tumekulia hapa. Tumeitikia wito wa serikali ya awamu ya 5 kuweza kupartner na serikali ili kuweza kuendeleza michezo na maeneo mengine ambayo tunaona tunaweza kupartner na serikali, kwa sababu tunaona ni wajibu wetu kama Watanzania, lakini kama corporate lazima tutumikie jamii yetu, lazima tupartner kuleta mafanikio kwenye nchi yetu, hususan michezo. Kama mtakumbuka, sisi pia tulikuwa tuna support Tanzania Street Children World Cup 2010, tulikwenda South Africa tukawa washindi wa pili, tukaenda Brazil 2014 tukawa washindi wa kwanza, na bahati nzuri mabinti zetu pia 2018 walipokwenda Russia wakawa washindi wa pili duniani. Kwa hiyo sisi tuna historia ya kuweza kusupport michezo, hususan vijana ambao wanahitaji msaada wetu, lakini hasa wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kwetu sisi kama Mansoor, kama Moil, ni fursa ya kuwekeza kwa vijana, kwa next generation tuseme.
Uwanja huo umejengwa na wahitimu hao kwa kushirikiana na kampuni ya Moil baada ya mkoa wa Mwanza kuyumba katika medani ya mpira wa kikapu kufuatia timu zilizokuwa zikitamba miaka hiyo kukosa uelekeo ili kuangalia namna ya kuzijenga.
Kwa majina naitwa Kizito Social Bahati, ni kamishna wa watoto, vijana na maendeleo ya shule katika chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Mwanza, lakini pia ni afisa michezo wa manispaa ya Ilemela. Kwa tukio ambalo limetokea leo kwa wanafunzi waliomaliza katika shule hii ambao sasa inaitwa Mwanza Sekondari, lakini wakati wakimaliza wao ilikuwa ikiitwa Chopra mwaka 1968. Wamerudi hapa wanasema give back to the community. Kile walichokipata, walipata elimu hapa. Leo wamekuja kutujengea uwanja wa basketball ambao ni uwanja mzuri sana katika mkoa wa Mwanza. Hakuna kiwanja kingine kizuri kama hichi, ukiangalia namna ambavyo jinsi ambavyo kimetengenezwa. Nawapongeza sana kwa hatua hii ambayo wameifanya. Sasa hii inakuwa ni fundisho hata kwetu sisi ambao tupo. Tunaweza tukawa tunajiorganize tukarudi sehemu ambapo tulitokea, kwa sababu hawa wamekumbuka sehemu ambayo walipita. Nina imani basi kwa tukio hili hata wengine basi wanaweza wakaiga wakarudi katika sehemu ambazo wao walipita.
Kutokana na maboresho hayo yaliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 40, wanafunzi wa shule hiyo nao hawakubaki nyuma kuzungumzia uboreshaji huo.
Kwa majina naitwa Joyce Richard, nasoma kidato cha sita combination ya HGE. Ni kiongozi wa michezo shuleni, pia ni captain wa timu ya basket hapa shuleni. Tunashukuru uongozi wa shule pamoja na wanafunzi ambao walimaliza mwaka 1968 kwa ajili ya kututengenezea uwanja wetu wa basket. Mwanzoni wakati tunafika hapa shuleni, darasa letu kama kidato cha sita tunaripoti mahali hapa shuleni, uwanja ulikuwepo but ilikuwa ni kama gofu tu la uwanja, ikiwa ina miundombinu mibovu, kwamba ilikuwa ni rahisi watu kuingia uwanjani, saa nyingine kutoka wakiwa na majeraha, vitu kama hivyo. Lakini baada ya uwanja huu kutengenezwa, imetia hamasa hata kwa wanafunzi ambao walikuwa hawana interest na mchezo huu, ikawapelekea wao kuweza kuvutiwa na kuweza kutaka kujifunza, kujua zaidi kuhusiana na mchezo huu.
Wamejitahidi, wametujengea uwanja, umeona ni mzuri. Pia na waasa wanafunzi wengine pia waweze kujitokeza ili kusaidia vipaji vya wanafunzi kama hivi vizidi kukua. Sio katika kujenga uwanja tu, pia kuna masomo yetu, tunahitaji vitabu mbalimbali, maktaba yetu pale, pia na miundombinu ya michezo kiujumla, jezi pamoja na viatu mbalimbali viweze kutusaidia kukuza vipaji. Kwa hiyo hata mashule mengine pia wanafunzi waige mfano kama huu. Huu mfano uliofanywa na hii darasa la 1968 limefanya kazi nzuri sana, kubwa mno, sababu ukiangalia hata hichi kiwanja ni international. Mwanza yani ni kama vile kipo peke yake. Kwa hiyo ni nafasi kubwa, tunakuza vipaji, lakini pia kwa kujitolea hivi wanafunzi wengine wakifanya katika mashule mbalimbali Vipaji vitakuwa vingi na pia tutakuza idadi ya wasomi kutokana na vipaji vyetu na masomo yetu kwa ujumla.
Kisha angalizo pia likatolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella.
Lakini wakati mwingine tumegundua maeneo mengine walimu wenyewe wanachangia kwenye watoto kuwa na nidhamu zisizotakiwa. Sasa wote tuwajibike. Sisi kama viongozi tunawajibika, na hili nalisema hapa wazi. Lakini sekondari ya Mwanza ni shule yenye jina kubwa. Mmeona wametoka Canada, wametoka Marekani, wametoka wapi. Mimi ninachotegemea walimu na wanafunzi tutatumia fursa hii, lakini kikubwa wanafunzi, someni. Someni. Mimi natamani leo ningerudishwa kidato cha 4. Haiwezekani. Lakini Waswahili wanasema majuto ni mjukuu.
I was born in Tarime. I was brought up in Mwanza. I attended Chopra Secondary School. I finished Form 4 in 1968. And after moving to Canada, and this year we had a basketball competition in Canada, and surprisingly the headmaster suggested that we refurbish the basketball court. That inspired us because the basketball was still buzzing around. We were so impressed that the headmaster suggested that if we refurbish. It gave us an idea that while we visit here, I bought Toronto Raptors, the champions of Canada, to present the children. Without the basketball court, there is no, and there is no ball. Hakuna, ndio. So kaka yangu amesema, amezaliwa hapa tu. Yeye anasema mimi nataka kushukuru Tanzania, sasa nataka kumpa fulana na cap, and he has sponsored them 4 teams so that 2 can be male, 2 female, and it's a compliment from any sign, any time. And so I hope that we produce basketball players who can compete, not only nationally, but internationally, like Ujiri, Masai Ujiri has inspired. That inspired me so much that he comes to Africa and he goes around and he picks up these teams or a player who can really, really make a difference and be proud of Africa. And we had Ibaka from Congo, and we had Siakam from Cameroon, I think, and they were one of the Raptors basketball players, and they won.
My name is Dilip Kakad, and I was a student at Mwanza Secondary School from 1965 to 1968. I actually came from a small town called Shinyanga and came to study in Mwanza in a boarding. I've got very fond memories of the school, and much more importantly, I always valued the education given to us by the school. Because I think the school was one which had a forward-looking agenda. It always made sure that your education was not simply learning hardcore stuff, but also have a balanced life. So we used to play a lot, tennis, lots of things like that. We used to take part in debating societies. And I think the general knowledge was quite vast in the school.
Naomba chupa zote ziwekwe kwenye makreti wanafunzi, usinywe ukaacha chupa darasani tafadhali.
So I have very fond memories of the school, and hence the reason when somebody initiated that we should visit our school, albeit it's been 50 years now, we all seized the opportunity to come here and made sure that we sort of paid back something that we got out of the school, you see.
Kwa jina naitwa Zul Hirani. Mi nilikuwa mwanafunzi wa shule iliyokuwa inaitwa Chopra Secondary School na sasa inaitwa Mwanza Secondary School mwaka wa 1964 mpaka mwaka 1968. Baada ya kumaliza masomo yangu hapa, nilienda Dar es Salaam, nikamaliza. I went to Dar es Salaam and completed my A-levels and then went and studied abroad. And well, at the time it seemed a good idea to settle abroad.
My family stayed back. I regretted many times, but my roots were established. My children were born there. My grandchildren have been born there. And if they weren't, I may have come back. Maybe I'll retire here. If I retire here in Mwanza, I'll do a lot of work in my retirement time for this school. I'll do my best because this school has given me my grounding of my education. It's because of this school I am what I am. I'm an accountant, qualified accountant, and although I wanted to be a lawyer, but the education was such that I could swap into another profession, and that was how forward-looking the school was. Sasa tumeisha kumaliza kazi, karibu tuna retire, na labda nitarudi hapa. Nikirudi hapa nitakuwa na matatizo na shule hii kuendelea. Asante sana.
Miongoni mwa timu za mkoa wa Mwanza zilizoshuka baada ya kukosa dira licha ya kufanya vyema ni kikosi cha Bugando Hits, Bugando Planet, Isamilo Boys pamoja na Dolphin Pass ya Pasiansi.
Shule hii hapa ilikuwa ina timu, lakini timu iliyokuwepo haikuwa nzuri. Sasa tunategemea kwamba ofisi ya halmashauri ya jiji la Mwanza itaweka mwalimu ambaye atakuwa ni mwalimu wa michezo wa mpira wa kikapu, kwa sababu uwanja huu ni mzuri sana kuliko viwanja vyote hapa Mwanza. Kwa hiyo tuna imani kabisa ofisi, bahati nzuri na afisa michezo yuko hapa, tuna imani anaweza akashawishi ofisi ya mkurugenzi wahamishie mwalimu hapa mwenye weledi na mchezo huu, ili tuwe basi na wachezaji ambao tukisema wachezaji wa basketball tunawapata moja kwa moja. Lakini pia kama unavyoona kwamba hapa mlezi wa vijana na watoto wa MRBA ambaye ni ndugu Altaf Mansoor, yeye pia amekuwa ni katikati ya hawa watu na serikali. Kwa hiyo tuna imani sasa ile ligi ya vijana na watoto, ligi ya mashule tunairudisha kwenye sehemu yake, kwa sababu tumeanza kupata viwanja vingi ambavyo ni vizuri. Zamani tulikuwa tunapata shida sana ya kufanyia mashindano, lakini leo tuna Mwanza Sekondari, tuna Milongo. Kwa hiyo nawapongeza sana hawa watu ili tuweze kunyanyua basketball kwa jinsi ilivyo kwa mkoa wa Mwanza.
Hii ni GSengo TV.